Mayele Tanzania alikuwa Dar es Salaam Young Africans. Na katika watu waliopeleka machungu Simba kwenye baadhi ya mechi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, King Fiston Mayele pia ameshatuadhibu Simba Sports sana. Lakini si Simba principle yetu tuliojiwekea, tunaamini kwamba mpira sio uadui.
Alitembelea katika kambi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mchezaji ambaye kwa sasa hivi anakitumikia kikosi cha Pyramid ya pale Misri, lakini pia zamani alipita kwa watani zenu Simba Sports Club. Maneno yamekuwa mengi sana. Yanga walienda Misri kucheza dhidi ya National, lakini Mayele hakuonekana kambini. Lakini leo Simba wako Misri, Mayele anaonekana kwenye kambi ya Simba. Watu wanakuambia kuna nini? Mbona timu yake ya zamani hakwenda?
Au unajua, nifurahi sana Battle TV kuniuliza hili swali, na lazima niliweke sawa sawa kwa ufahamu wangu. Nimejaribu jana kufuatilia kwenye mitandao sana ya kijamii. Nimeona interview za King Fiston Mayele na msemaji wetu, tumeona namna ambavyo alivyokuja kuongea na kina Fabius Mwamba Ngoma, tumeona namna ambavyo alivyokwenda kuwasalimu wachezaji wa Simba. Na hii kuna baadhi ya virabu wajifunze kutoka Simba Sports. Mayele Tanzania alikuwa Dar es Salaam Young Africans. Na katika watu waliopeleka machungu Simba kwenye baadhi ya mechi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, King Fiston Mayele pia ameshatuadhibu Simba Sports sana. Lakini si Simba principle yetu tuliojiwekea, tunaamini kwamba mpira sio uadui. Na hii namna ambavyo Mayele alichogundua Simba wamefanya mpira moja ya starehe si uadui, na ndicho ambacho kilichomsukuma baada ya Simba kufika Misri aende kuwalaki pale Misri, aende kuwasabai pale Misri, kwa sababu upendo ambao Mayele tulokuwa tunamuonyesha ndani ya nchi, kumuonyesha kwamba mpira sio uadui, ndio nafasi ambayo iliomba Mayele kwenda kutembelea katika kempu ya Simba. Lakini nawaambia wana Simba na Watanzania, Mayele sio mchezaji wa Simba. Niwaambie Watanzania, Mayele hajasajiliwa Simba. Niwaambie Watanzania, Mayele hana mpango wa kusajiliwa Simba. Kuna propaganda tayari inatakiwa kutengenezwa mapema, baadaye viongozi wa Simba waje kutukana na kudhalilishwa, ili usajili baadaye utakapokuja kufunguliwa na kufungwa, asipoonekana King Fiston Mayele, basi watu wabebe hizo propaganda la kusema kila mchezaji Simba wanamhitaji wanafanyaje? Wanashindwa. Sasa leo natakiwa baba mwenye busara ajiulize. Baba, umebeba mfuko wako kulia, unarudi nyumbani. Jirani yako naye amebeba mzigo, anarudi wapi? Nyumbani. Mtoto wa kwako baada ya kukupokea baba yake mzazi akaenda kumpokea jirani kwanza kupeleka mzigo, baadaye anakumbuka ndo kuna baba. Lazima ujue hapo kuna tatizo.
Kwa wanasema kwamba upande ule ambao Fiston alikuwepo zamani kuna tatizo, na ndio maana yuko kwa majirani sasa hivi. Majirani ambao ndio nyinyi Simba mmempokea na mnaonyesha kumthamini.
Nimeongea Kiswahili kizuri kabisa fasaha. Hayo mengine unaongezea wewe mwandishi. Nilichosema, ukiwa baba unarudi nyumbani umebeba mzigo kwenye mkono wa kulia, kwa lugha nyepesi zawadi, na jirani yako akawa amebeba mzigo kwenye mkono wa kushoto, kwa jina jepesi zawadi. Mtoto wako baada ya kukuona wewe akamkimbilia kwanza baba jirani kwenda kumpokea kabla wewe. Baba mzazi wa huyo mtoto lazima ujichunguze, kutakuwa na tatizo. Mwacheni King Fiston Mayele akawasalimia Simba kwa sababu amekwenda kuwasalimia watu wa boli.
Kuna watu wanazungumza ya kwamba kilikuwa sio kipindi sahihi. Nimeona baadhi ya wachambuzi, lakini nimepitia kwa peji ya mwandishi wa habari za michezo Ricardo Momo. Anakuambia kwamba hichi ni kipindi sahihi kweli kwa Simba Sports, wana mchezo mgumu dhidi ya National, lakini pia kuposti interview ya Fiston Mayele kwa kipindi hichi, huoni kama inaweza ikawaletea shida baadaye?
Ricardo Momo anazungumza maneno, yuko wapi?
Sio redioni.
Sawa, yuko wapi? Sijakwambia kwenye chombo gani. Ricardo Momo wakati hayo maneno anazungumzia yuko wapi? Mbona unakataa kujibu hapo, unapigwa na kigamuzi?
Yuko wapi?
Kwa Madiba.
Kuna nini? Kaenda kutembea?
Kwa mechi.
Mechi gani?
Young Africans na Mamelodi.
No comment. No comment.
Lakini
Hivi kumbe wakati anajibu ya maneno anazungumza na laumu, yuko South Africa kwenye mechi ya Dar es Salaam Africa na nini? Au ndo katika wale ambao waliosemwa naye yumo? No comment.
kwa hiyo ni kipindi sahihi kuachia interview ya Mayele.
Sisi tumefanya Simba.
Wanakuambia pengine labda pengine ingeachiwa baada ya mchezo.
Tumefanya Simba. Mimi nafikiri Ricardo angekuwa mwandishi mzuri na mchambuzi mzuri, angechambua game ya Mamelodi na Yanga ndiyo iliyomsukuma kwenda South Africa. Why Simba? Asitupelekee kushirikisha kumuona Ricardo, na yeye ndio wale ambao wanaoshutumiwa, walioseleleka. Yeye angalie namna ambavyo mechi ya leo Dar es Salaam Africa na South Africa inafanyaje? Inacheza Mamelodi. Habari za Simba Ricardo kwa visasa atuachie. Simba iko Misri, angetakiwa habari za Misri angezitaka angeenda wapi? Za Simba angeenda Misri. Ricardo namjua in and out. Sitaji kumzungumzia sana na mheshimu. Katika watu ambao waliobadilisha ushabiki ni moja ya bosi wa Ricardo ambao Ricardo anakaa mjini kwa sababu yake. Japokuwa kiudugu ana udugu unajua eh? Lakini ukiondoa katika udugu anakuwa nani?
Bosi wake
Mwambie Ricardo wana Simba wameamua
kufanya anachokifanya.
kufanya ambacho anacho kifanya. Ikishinda Ricardo imeshinda Simba, na ikifungwa Ricardo imefungwa Simba. Yeye aendelee kuisupport timu yake. Aache habari za kishata mtaa.
Timu yake timu gani sasa?
Aache habari si Yanga, kwani Ricardo hajulikani? Kwani wamjui kama Ricardo Yanga? Hivi nisaidie kidogo mwandishi sasa. Na hii ukikosa kunisaidia nitakuchukia mpaka dunia ishe. Kwa nini waandishi wote na wachambuzi wote majanti wako South Africa? Kwa nini wachambuzi na waandishi wote majanti wako South Africa?
Wanasema Yanga imewasogeza waandishi kuwa karibu kuliko Simba, na ndio maana wameenda kule ambako wanaona wako karibu nao, wanathaminiwa.
Kwa hiyo waandishi na Simba kidogo na utofauti.
Ndio maana unaona kule wako wachache.
Unajua leo sio wakati wa kuzungumza mengi, lakini katika hili ambalo lililotokea mimi na mengi ya kuzungumza, lakini kubwa tuache mechi ya Simba ishe jioni. Utamu wa kuzungumza wakati Simba yuko nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi njoeni International Airport kesho saa 10:45. Tanzania inakwenda kusimama kwa mazungumzo yangu katika hiki ambacho kinachotokea mbele yetu. Hatutaki kuzungumza lugha nyingine yoyote, tunahitaji kusimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Kimya kimya hiyo. Hiyo inaitwa Simba anaenda kuua silent. Yaani kimya kimya, silent killer.
Simba
Nusu. Nchi itasimama hii.
nusu saa 10:45 Terminal 3. Njoeni waandishi.
KISUGU nchi itasimama hii.
Njoeni waandishi.
Patakalika kweli mjini hapa.
Njoeni waandishi.
Maana wanakwambia tokea Simba ilivyofungwa bao 1-0 dhidi ya National, huko hukuonekana kijiweni pale station wiki nzima uko unakimbia.
Eti wewe leo
Taarifa hizo ninazo KISUGU.
na
Huko KISUGU ulikuwa hauonekani kijiweni.
mwanadamu yoyote hatakiwi kufurahia pindi timu yake inapokwenda kufungwa.
Na ndio maana uko utokee kijiweni.
Sawa? Na mimi Simba ikifungwa huwa mara nyingi kama ninakuwa na pesa hata mjini sihitaji kuja, kwa sababu najua hasira zangu naweza nikaenda sehemu ambapo pastahili. Hakuna mtu anaweza kufurahia timu yake kufungwa.
Nilikuwa napata taarifa napigiwa tu, bwana Bato, mwambie ndugu yako bwana aje kijiweni hatumuoni wiki nzima hii.
Lakini kesho haitatokea. Kesho haitatokea.
Kwa hiyo mfungwe mshinde utatokea.
Simba ikiharibu siwezi kutokea mjini. Nafuata nini? Kwa nini nitafute kero? Kero haitafutwi. Ukimwona mtu anatafutwa kero, huyo ana matatizo kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kikubwa tarajia kesho Simba inakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa Misri International bana. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa tuombe dua na sala ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri.
Bwana, maneno ya Kisugu anakuambia waombe dua na sara, lakini pia tuombe dua na sara kama Watanzania, ili mradi kesho mambo yaweze kuwa mazuri kuipokea Simba katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport, ambapo Simba watakuwa wanaingia katika hatua nusu finali, yani watakuwa wanatua pale. Hayo ni maneno ya Kisugu, sio maneno yangu mimi. Kisugu anakuambia hivyo. Kisugu, lolote la kumalizia?
Lolote mwanadamu mwenye falsafa kubwa na uelewa mkubwa, wanasema kula na kubakisha na kubakisha.
Kula
Maana yake kuna leo na kuna kesho. Waambie hawa vishakunako wanaongea kwenye mitandao kuhusu mimi,
hapo sasa. Wanaomchafua Kisugu.
wazungumze maneno yao na wabakishe. Kisugu anapoongea na kuleta hoja, msikurupuke. Mindset zenu ziwe sawa sawa za kwenda kujibu hizo hoja. Niwaambie tuna niwakumbushe, baba mwenye busara asubiri kuombwa. Baba mwenye busara huwa anasimama kwenda kutimiza majukumu yake.
Unamaanisha nini? Kama umeniacha hivi?
Nimemsikia ndugu yangu Sekeri kaandika, sijui katumia masaa mawili maskini.
Anamwandika Kisugu.
Anaandika. Nikatoka hapo nikamsikia ndugu yangu jana analalamika, oh, hao vitega uchumi, sijui nini, wanaharibu uchumi. Ndugu yangu Jimmy nikacheka, nikaangalia, nikamwangalia mwalimu, jamani, hizi hoja sio hoja za kwenye kahawa. Hizi hoja zilizopelekwa ni hoja za msingi, haziwezi zikajibiwa na vishata mtaa, haziwezi zikajibiwa na semanile, haziwezi zikajibiwa na vindume vya kuwili.
Ambao ndio wao kina mwalimu Yanga, wakina Lastiboni wa Yanga. Mmoja jana ulipiga naye picha
Football sio uadui, football ni urafiki. Lakini niwaambie, nitawajibu,
baada ya mechi kuisha au?
nitawajibu, nitawajibu. Taurati, Injili, Zaburi imetupa nafasi ya kutetea haki. Zima maiki sasa nikupe za ndani hizi, wasisikie watu wa Yanga. Kuna dhambi kubwa ya ubaguzi. Aliyepewa kusimamia kwa mwenyekiti wa hamasa ndio anapiga mapanga watu nga. Likaenda jina la mzee wa mashuka, akachungulia kona, huu kelele kelele nyingi, wanatembeaga na vichupi uwanjani, watu wakapiga panga nga.
Huyu hafai, shetani wa Yanga.
Wakamwona shetani wa Yanga akili hana, anapiga piga kelele, hawezi kwenda South Africa. Wakakaa wakapigana. Mimi nao ushahidi, wamepiga na simu. Bwana vipi? Wewe utopolo sasa, huyo katupa jina la utopolo huyo, kula kichwa. Hivi jasho alikuwa anatoa mzee utopolo, mzee wa mashuka. Last born.
Wanakuambia sisi tunatumia hela zetu.
Sasa hii nikupe ya mwisho. Hii nikupe ya mwisho. Kuna mtu kaenda kule somo na Yanga kwa sababu tu katoa lake kampa mpambe wa Yanga.
Nani? Ni wa Simba.
Mtu tu wa mtaani kamuuliza unataka kwenda South Africa, yeye ndio anataka kwenda. Nipe laki. Jamaa kweli katoa laki.
Na dola 500 kapewa.
Kaandikwa pale uwanja Benjamin Mkapa na aliandika mimi namjua. Mwambieni mzee wa utopolo imekula. Mwambieni mzee wa mashuka imekula.
Hawamtaki. Lakini wale ni Yanga damu bwana.
Yanga damu ameenda bwana. Wauni ndio wameachwa. Mzee wa mashuka kaachwa.
Bwana Kisugu anamaliza kwa kusema hivyo, lakini huyu ndio utamu wa utani wa jadi. Mimi niseme shukrani.